Bunge la Mwananchi, nimerudi tena.
Nguvu mashinani.
Swali langu ni hili kwa mzee. Unajua ukisema kwamba ati sisi vijana tupige kura, si kupenda kwa wengine, sio kupenda kwa wengine. Unaona, si ati vijana wapendi kupiga kura, wanaangalia kule mbele kuna nini. Ha? 2027, 2020, 2022, 2021. By the way, tulikuwa tumeamini kupiga kura, lakini sasa hata saa hii jinsi mambo inaweza enda hivi, pia kuna wengi ambao wamechoka kupiga kura. Hata pia niko sure wazee wengine pia wamekataa kupiga kura sababu wamechoka. Ukiangalia pesa uzeeni sasa hivi inakuja pesa ngapi kutoka juu, inafika pesa ngapi? Sasa hii walazimisha kila mtu lazima awe na banka. Kwa jinsi gani? Kwa nini? So that hata pia government ipate kitu irudi huko. Hiyo mchezo ndio kitu ambayo hatutaki. Ukiangalia wale ambao walienda sports walikuwa wanapatiana pesa ngapi? Ilifika pesa ngapi kwa meza? Una imagine wanatoa 12,000 but inakufikia shilingi 3,000. Hiyo ni mchezo ambaye kitu ambayo hatutaki kabisa. Hatujasema ya kwamba tunapigana siasa ya chuki ama siasa ya mapendeleo, lakini ni hali tunataka pia sisi Kakamega tukuwe na nyumba yetu, tusimamishe ghorofa yetu. Kwani tuna nini? Nini hatuna? Alafu jambo lingine, FPA Fernandes Barasa, hatujasema ni mbaya wala hatujasema ati yo sijui nini, lakini arudi nyuma, achenge tu kupita kwa barabara ni kama ambaye ni mtu ambaye si wa Kakamega County. Kwani yeye ni mgeni huko? Akuja akae na vijana chini, aulize vijana namna gani, wapi sijatengeneza. Ukiangalia sasa hivi hata Malava kule hakuna kitu ambaye inaendelea huko. Sasa hivi angekuwa ameshaongea na rais, anamwambia Kakamega County we need an industry. Tuko na industry ngapi Kakamega County? And yet you want Kakamega County to be a city. Itawezekana? Bunge la Mwananchi, itawezekana?
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Ngumu.
Kama hata hakuna hata industry moja. Industry ambayo tuko nayo ni moja peke yake, Superloaf. Hiyo ni mchezo. Inafaa Fernandes Barasa kaa na rais, mwambie watu wa nyumbani wanataka hivi na hivi. Huko naweza kuongea nao, kama ni ngumu tupeleke.
Yeah.
Chukua sisi tupeleke kule, tutakuongelea on your behalf.
Ndio hiyo.
Sasa hivi umebadilisha maneno, umekuwa sasa kama Khalwale. Umeenda kwa maneno ya ng'ombe. Sasa uko na ng'ombe tatu. Unapiganisha. For what for? Inatusaidia na nini?
Hakuna.
Wacha nisiongee mengi.
Hata angetupia hizo ng'ombe.
Acha mjibu mzee ajibu kwanza.
Mzee, karibu sana mheshimiwa.
Asanteni sana. Nimesikia kwamba vijana si kupenda kwao wapige kura ama wakose kupiga kura. Sasa wakati unakosa kupiga, si kama si kupenda kwako. Nyinyi muko watu tano, vijana watatu, wazee wawili. Sasa vijana mkisema hamuna muoni haja ya kupiga kura, na hao wazee wapige kura, si nitakuwa nimepita? Nitakuwa nimeenda. Hakuna kitu itakusaidia, lazima tu upige kura. Na Fernandes Barasa huyu tulimpatia kura kwa sababu ya Sabula. Fernandes Barasa hatukuwa tunamjua, hata saa hii tuko upande kwake kwa sababu ya Ayubu Sabula. Sabula akitoka pale, Fernandes Barasa hata faulu, hata kuongea peke yake tu, kuaddress tu watu hajui.
Haezi. Alichoka.
Kwa hivyo vijana, si nyinyi mtie bidii, mchukue kura, msichoke kupiga kura. Sisi tunapiganga, iibiwe isiibiwe, wewe bora umeweka, wewe umetenda yako, na unajua tena
Tenda wema uende zako.
kiongozi Mungu ndio analeta. Huwezi lazimisha uongozi kwa mtu mwenye Mungu hajachagua. Hata kwa wakati wa Daudi kwa Biblia, wakati waliwekea mafuta, ni Mungu anachagua. Lakini hata mkisema mnataka mtu fulani na Mungu hajapenda, hata mkatane na mapanga, mtakatana tu na mapanga, wengine watachujwa kwa sababu wewe uliandikiwa tu kifo yako itaenda na panga hiyo. Utachujwa na mwishowe mwenye Mungu amesema ndiye ataenda, ndiye atachukua uongozi. Kwa hivyo mimi nimejibu vijana namna hiyo.
Asante sana.
Asanteni.